All I can say is miaka inasonga sana. Yani unaweza ukawa ugundui kwamba miaka inatembea kama mtu akwambii story zake, yani kwamba bwana ni miaka miwili imepita tokea nimepata mtoto, ni miaka miwili imepita tokea, yani ndio naelewa kwamba hey, kumbe miaka inasonga. Sasa speaking of this ni kuhusiana na Nandy pamoja na Billnass. Tunafahamu hawa ni wasanii kutokea Tanzania, lakini pia ni wasanii ambao ni couple, ni mume na mke. Na kitu cha kushangaza ni kwamba inaweza kukustaajabisha, lakini miaka miwili tayari imepita tokea hawa watu wawili wafunge ndoa. So Nandy kupitia page yake ya Instagram amekuja kuposti hapa baadhi ya picha, ambatano la picha akiwa na mume wake Billnass, akaandika hivi: mume wangu, miaka miwili ya ndoa yetu imekuwa fundisho kubwa kwangu. Kujua upendo ni vitu muhimu sana. Uwepo wako umerahisisha maisha yangu na kipenzi chako Naya, jua tu tunakupenda sana, akiwa anamaanisha mtoto wake yule. Nachokuomba, najua wanaume mmeumbiwa kupepesa macho, japo sio mwanaume wangu wewe. Joke. Popote uendapo, chochote ufanyacho, jua una watu wanakupenda na kukuhitaji sana. Kuyashinda majaribu nowadays ni rahisi, sababu kila kitu kishapitwa na wakati, na wakati wenyewe ndio sasa. Kuonyesha mfano na kuwa mfano bora kwa watu wenye mapenzi ya kweli, kuwa vijana wakiamua inawezekana. Mungu wangu akulinde, atutimizie ahadi ya watoto wako 10 na kupenda. Akawa amemtag Billnass na mwishoni akaandika happy anniversary my love. So huu ulikuwa ni ujumbe wa Nandy. Unaweza ukaona tu hisia ambazo alikuwa akiandika hii message hapa kwa Billnass kwamba ni mtu ambaye alikuwa anamaanisha, yani the way anapewa furaha na mume wake, na amesema kwamba Mungu awasaidie waweze kupata watoto wao 10 kama Billnass anavyotamani siku moja. So Billnass pia alikuja kuandika hiki hapa: leo tumetimiza miaka miwili, miezi 24, siku 730, masaa 17,520 toka siku tuliunganisha upendo wetu mbele ya madhabahu ya Mungu kwenye kanisa lake takatifu. Asante kwa upendo pamoja na uvumilivu. Kusema ukweli mimi ni zaidi ya pasua kichwa, lakini Mwenyezi Mungu pamoja na wazazi wako naamini walikubaliana kwa ajili yangu, na kuahidi utafurahi mpaka siku yangu ya mwisho kwenye dunia. Na kupenda, akamtag official Nandy. So unaweza kuona haya ni mapenzi ambayo yameonyeshwa na wapenda nao hawa Billnass pamoja na mke wake Nandy na mtoto wao, kama unavyofahamu ana mtoto mmoja sasa hivi. So unaweza niambie kwenye comment section wewe kwa upande wako miaka miwili inakukumbusha nini, kwa sababu tayari miaka miwili imewakumbusha Billnass pamoja na Nandy kwamba back in the days walifunga ndoa na siku zinaenda kweli kweli. Wewe ni kitu gani ambacho kinakukumbusha kwenye hii miaka miwili? Niambie kwenye comment section, lakini pia niambie mpaka sasa hivi Billnass na Nandy unahisi penzi lao litaendelea kuwa imara kama wao wanavyofikiria? Lakini pia usisahau kuniambia unatamani msanii gani mwingine aweze kuingia kwenye mahusiano na msanii gani mwingine ili pia aweze kufikia hatua ya ndoa kama Billnass na Nandy. Mimi ni Lil CK, thank you for your time, thank you for watching.